Naitwa Eunice Atieno. Mimi ni mamake Whitney Awuor, mtoto wa miaka 6 aliyepotea tarehe 4 mwezi wa 3 huu mwaka. Alipotea saa 12:45 ikielekea saa 1. Hapa kwenye Whitney walikuwa wanaishi inaitwa Langas Mosque, Kambi Nyoka. Alikuwa akicheza na wenzake huko nje ya gate. Wadada zake wanaeleza ya kwamba kuna msichana fulani alikuja akamuita hapo nje ya gate. Akamwambia atamnunulia switi amuonyeshe njia ya kwenda town. Mtoto aliitika na akamuonyesha. Wakati alimuonyesha akaelekea na mtoto. Akaenda na mtoto hivyo hivyo hadi leo. Sijamuona tena.
Nilikuwa nimemtuma kangumu hapa kwa kona na akaniletea. Nikarudi nikamwambia niendee kibiriti na akaleta kibiriti. Sasa harakati ya hiyo akaniambia, mama, si uliniambia nikikuendea hii utanipea 5? Nikamwambia ndio hii 5. Sasa nikaona hapo anacheza tu na wengine hapa nje. Kwa hiyo masaa tu kumuita nimtume makaa, ndio nikapata mtoto hayuko. Ndio nikaanza kutafuta.
Ikabidi nikimbie police post. Venye nilifika huko nikapiga ripoti, nikapewa OB. Kurudi sasa ilikuwa ni kurudi huko kila siku, kila siku, bado sipati hata usaidizi. Baada ya mwezi ilibidi nirudi huko nikiwa na hasira na huzuni kabisa. Nilienda nikilia uchungu ya mtoto wangu. Lakini kuna wenye waliniambia huko mi ni mwenda wazimu. Mimi ni kama niko na shida ya kiakili, niende OC. Sasa mi nilishindwa, ni nani atanisaidia kama si hao wakiniambia niende OC. Nilirudi kwa hii nyumba nikilia tu hivyo, nimeshingi tu nikilia. Kila kitu imesimama, mzee hata kuenda kazi shida, watoto hao wengine hata kusoma shida. Yaani tunaishi tu kwa hali ya huzuni. Tunakaa tu yani kama wenye wamechanganyikiwa. Serikali naye ukienda huko ati tutasaidia, tutasaidia. Hiyo tu kitu yenye anambianga tu nitasaidia, nitasaidia mpaka sasa. Miezi 3 ndio inaelekea miezi 4. Mimi sina bado mtoto. Wakati yenye mzee wa mitaa wangu nikitoka polisi wakati nikamwambia hiyo maneno. Yenye nilimuelezea hiyo maneno akasema atachunguza. Baadaye kidogo akachukua namba yangu. Yeye akawa ameanza tu kunitumia messages za mapenzi. Ananiambia ashakata room mimi niende, nimfurahishe ndiye anifurahishe. Na mimi nalia kwa nyumba, nalia nje, nikitembea nalia. Hata ukiniangalia mimi si mwili yangu, si maisha yangu yenye nilikuwa naishi. Nimechanganyikiwa. Sasa nilishindwa naweza kimbilia nani mwenye anaweza nisaidia. Na hii kesi yangu hata polisi wangeshikilia tu serious. Sidhani kama hao nini watoto wengine pia wangepotea. Watoto wanazidi tu kupotea usiku na mchana. Tunashindwa kuelewa ni nini inaendelea na watoto. Hata wakiwa shule unaogopa. Unashindwa kuelewa hata atakuwa akisoma ama wewe uko tu na nini hofu ati mtoto wako ataibiwa. Mimi kwanza sasa huyo mwenye waliiba ndio msichana pekee kwa hao vijana. Sasa sijui ni nini huyo mwizi mwenye alichukua mtoto anapangia kunifanyia na huyo mtoto. Sababu kweli imekaa hakuna hata fununu, ukirudi hata polisi hakuna hata kitu yoyote. Mimi na babake tumeshinda tukigombana kila wakati, tunagombana tunabishana tu kila wakati. Ndoa yangu itakuja haribika sababu ya mtoto. Na ndoa yangu ikishaharibika, watoto hata wenye wamebaki watakuwa hata machokora, wala wataanza hata kuibia watu, maisha yao itaharibika. Mimi naomba tu mwenye ana huruma tu, mwenye ako tu na huyu Joylene mali anirudishie mtoto wangu, bado ni mdogo, hajakosea mtu, anirudishie mtoto.
Alipotelea hapa ndani ya gate penye wale watoto wanachezea. Sisi tulikuwa kwa nyumba, ilikuwa mwendo wa saa 1. Sasa chenye kinatushinda ni kuwa hata wale watoto walikuwa wanacheza na yeye hawakuona mwenye alimchukua na hawakujua alichukuliwaje. Mtoto mwenyewe ni wa miaka 5 na miezi 6 na ni msichana. Alipotea tarehe 24 mwezi wa pili, na nilichukua jukumu nikaenda tukamtafuta kila mahali. Ilipofika karibu saa 5:30 tuka.